Sasa unajua niliueleza nikasema kwamba kitabu cha Ufunuo kuna maonyo, kuna watu ambao wanatiwa moyo, wanapewa eli kulingana na maisha ambayo walichagua kuishi. Sasa hii Ufunuo, mojawapo ya mambo makuu ambayo Yesu Kristo anayaeleza katika ujumbe wake wa mwisho kwa yale makanisa saba. Maanake hayo makanisa saba, tutaangalia hayo makanisa, kila kanisa lilikuwa likoje. Ni kwamba aliwatia moyo wajiangalie, au alikuwa anawapa onyo au anawahamasisha wajiangalie, wasionje au wasije wakapotea kwa kuwavumilia walimu wa uongo. Nimesema mojawapo ya mambo kuu ambayo Yesu Kristo anayaeleza katika ujumbe wake wa mwisho kwa yale makanisa saba ni kwamba wajiangalie wasije wakapotea kwa kuvumilia walimu wa uongo waliokuwa wameshamiri katika kipindi hicho. Kulikuwepo na manabii na mitume ambao walikuwa wakilipotosha neno lake na kudhoofisha nguvu za mamlaka yake. Unajua wapendwa, tunapokuwa tunajifunza kuhusu hizi imani za uongo, hizi imani za upotoshaji, hazijaanza leo. Yesu anarudi tena, unamuona katika Ufunuo analeta tangazo kwa haya makanisa. Unajua haya makanisa yalikuwa makanisa mazuri, yalikuwa ni makanisa ambayo yalikuwa na nguvu ya Mungu, yalikuwa ni makanisa ambayo jicho la Mungu lilikuwa linayatazama kwa karibu sana. Lakini kwa kadiri ambavyo tunaendelea, kadiri ambavyo yaliendelea, kadiri ambavyo yaliendelea, watu wakabadilika, watumishi wa Mungu wakabadilika. Kama ambavyo leo tunapokuwa tunaangalia mifano hii mingine tutaiona katika makanisa ya leo tena. Namba moja, Yesu Kristo anayaeleza yale makanisa kuwajaribu wale wanaodai kuwa na mamlaka ya kiroho. Manake ni kwamba umeona katika Ufunuo, kama nitaenda sura hadi sura ninahisi kukuchelewesha, lakini anawaambia anawaeleza wajiangalie au wawapime wale watumishi ambao wanaonekana ni wa kiroho na wanaonekana wana mamlaka. Yesu anasema awapime, wawapime. Hata Yohana katika waraka wake anaeleza sijaribu hizo roho. Manake mtu yoyote anayesema ameokoka, amejaa roho, anakuja na ujumbe ambao wenda ni wa kukutoa kwenye eneo ambalo wewe umeamini. Lazima upime, hata kama ni mtumishi wa Mungu, pima. Hata na mimi ukiona ninakueleza maneno ambayo yanakutia mashaka, pima huo ujumbe, upime, uhakikishe. Kwa hiyo anayaeleza yale makanisa yawapime au watumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Namba mbili, Yesu Kristo anatoa shutuma kwa yale makanisa yaliyoko Pergamo na Thiatira kwa kuwakubali walimu wa uongo katika Ufunuo tuliosoma. Yaani yale makanisa yenyewe hayakuwa na subira, yaliwachukulia yakakubaliana na mambo yao. Kwa hiyo makanisa haya yalikubali mafundisho ya uongo baada ya kuwapinga ambao si waaminifu kwa ile kweli na viwango vya neno la Mungu, kama tunavyoona Ufunuo pale, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 14 hadi 20. Kuna haya makanisa Yesu anayaonya. Ufunuo 2 ule mstari wa 14 anasema hivi: lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyefundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wavitie vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai. Vile vile basi tubu, Yaani manake ndani ya kanisa hili walikuwemo walimu ambao wanayashika mafundisho ya Nikolai, ambao walifundisha neno la Mungu kinyume. Kwa hiyo anawaeleza watubu. Haya yalikuwa ni mafundisho ya Balaamu. Balaamu alikuwa nabii wa uongo. Aliuza huduma yake kwa mfalme mpagani na akamshauri kuwashawishi Israeli kuruhusu ibada ya sanamu na uzinzi kuingia katika imani yao, kama ambavyo ukitaka kuona ushahidi wa maandiko haya utaangalia kitabu cha Hesabu. Hesabu sura ya 22 mstari wa 5. Andika Hesabu 22 mstari wa 5. Hesabu 22 mstari wa 5. Utaona hiyo imani kutoka Agano la Kale kwa Balaamu ikaingia tena ndani ya kanisa hili, makanisa ya Ufunuo, kanisa la inaitwa Thiatira. Hesabu 22 mstari wa 5. Unaweza ukasoma yote utaona hapo, lakini mimi nilikuwa nimeishia mstari wa 5 hadi wa 7. Mstari wa 5 hadi wa 7. 22 mstari wa kwanza hadi wa 5 hadi wa 7 utaona pale. Alafu Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa pili. Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa pili. Utaona ushahidi wa mambo hayo. Alafu utaweka kituo hapo, utaandika Hesabu 31 mstari wa 16. Hesabu 31 mstari wa 16. Ni nani anayeweza akatusomea baadhi ya maandiko kwa kuwa tunajifunza? Soma Balaki. Balaamu na Balaki. Balaki alikuwa ni mfalme. Balaamu yeye ni nabii. Sasa huyu mfalme manake ni kwamba yeye hapendi kuona wana wa Israeli katika uso wa nchi. Na kama wapendi, akaona amuite Balaamu. Na tunaposema Balaamu aliuza huduma yake, manake kwa ajili ya maslahi yake, kwa ajili ya mahitaji yake, Balaamu alikubaliana ombi la huyu mfalme. Na mfalme anawataka watu hawa, huyu Balaamu awalaani. Kwa hiyo akaanza kufundisha mafundisho huyu Balaamu ya kuchukua vile vitu vilivyotolewa kwenye sadaka, kwenye ibada za nini jamani? Kwenye ibada za sanaa. Hicho ndicho tunachokiona. Kwa hiyo katika maandiko hayo utakayosoma utaona. Kwa hiyo mafundisho ya Balaamu yanahusu walimu na wahubiri wa uongo na waovu ambao walikuwa wakiwaongoza watu kwenye mwafaka mbaya na uzinzi, udunia na itikadi za uongo. Yote haya yalikuwa ni kwa ajili ya maendeleo binafsi ya kujipatia fedha. Yaani Balaamu anapofundisha mafundisho haya, lengo ni kujipatia faida yeye, hayakuwa na maslahi kwa ajili ya wale washirika. Kwa hiyo Yesu katika Ufunuo anaonya kanisa lake aliloliacha kwamba limeacha sasa neno la kweli, limeacha subira, likageukia mafundisho potovu ya Balaamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, unapoingia kanisani lazima uangalie wanafundisha nini, wanafundisha nini, kwa sababu kuna vitu ambavyo Yesu haviagizi vinaletwa ndani ya makanisa. Kama leo ambapo tunapoeleza habari ya Ufunuo, Yesu anapolionya kanisa lake la Thiatira, namna anavyolionya, namna anavyolitazama, ni moja kati ya makanisa hayo ambayo yalichagua kuwakumbatia walimu wa uongo, yalichagua kuwakumbatia manabii wa uongo, yalichagua kuwakumbatia mitume wa uongo, yalichagua kukumbatia uzinzi ndani ya makanisa, yalichagua kukumbatia ulevi ndani ya kanisa, yalichagua kukumbatia uasherati ndani ya kanisa. Mambo haya yapo mpaka leo. Mama mmoja alitoka hapa, anatembea na kuambia wengine, anasema kule ni kuzuri bwana alikoenda. Anasema pale wafundishi mambo ya kuacha dhambi, pale wanakuombea tu, anasema we nenda uwe huru. Kwa hiyo unakuwa huru kweli kweli. Nami ni waliponiambia kasema aende awe huru huko Mpaka Yesu atakaporudi amkute na uhuru wake. Lakini sisi tutakaa na uhuru ambao unatuzuia dhambi, uhuru ambao unatuzuia uchafu, uhuru ambao unatuzuia mambo mabaya ambayo Yesu anayachukia. Tutakaa kwenye uhuru huo. Bwana Yesu atusaidie wapendwa. Bwana Yesu atusaidie. Watu wanapenda ingie kanisani atongozwe. Unafanya atongozwe. Hivi unafikiri atongozwe? Mambo ya dhambi wafanye, wajipatie mapato ya aibu. Hivi leo ungekuwa unalinganisha ufunuo huu, Yesu anapoonya kanisa la Tiatira, ungekubaliana na kanisa? Unafikiri Yesu leo angekuwepo, au kama kuna waraka na utuma, angekubaliana na kanisa la kuuza vitambaa? Yesu angekubaliana na kanisa la kuuza mafuta? Yesu angekubaliana na kanisa la kukanyaga udongo? Yesu angekubaliana na kanisa la kupeleka nywele kanisani, kwenda kuchukua udongo? Haya ni makanisa ya watu. Kwa sababu Balaamu aliuza huduma yake aliyokuwa nayo. Unajua, unaweza ukajisalimisha kwa shetani ukafanya vitu ambavyo Mungu hakuagizi, ukafanya vya kwako. Inawezekana. Kwa hiyo Yesu anatoa onyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya makanisa hayo tunachokiona katika Ufunuo. Hebu tuangalie kemeo la hili la tatu, kemeo la tatu. Umeuacha upendo wa kwanza. Hili ni kanisa la Waefeso. Yesu Kristo analionya pia kanisa la Efeso kwa kuacha upendo. Kwa kuacha upendo. Umeuacha upendo wa kwanza. Hii inamaanisha ule upendo mkuu wa kwanza, kwamba Waefeso walikuwa wakijitoa kwa Yesu Kristo na neno lake, lakini kadiri walivyoendelea mbele, wanazoea kwenye wokovu, wakaacha kujitoa. Hili jambo likamchukiza Yesu Kristo na kuwapa onyo la upendo, kuacha upendo. Unajua, tunaposema upendo wa kwanza ndani ya kanisa, Ijumaa tulikuwa tunaomba, ninajaribu ninaporudi kwenye Ufunuo ninakumbuka, hebu jaribu kuwaza ule upendo wa kwanza, ile namna ya kwanza uliyokuwa nayo, ile namna ya kwanza ulivyokuwa unajitoa, ile namna ya kwanza ulivyokuwa unaabudu wewe kama wewe. Hata Efeso, kwa sababu leo hatuna makanisa haya, hayapo. Kwa sababu ya kupoa makanisa haya hayapo. Kwa sababu ya kukengeuka makanisa haya hayapo. Na ni kitu gani kinachoondoa makanisa haya yasiwepo tena? Anaposema usipotubu nitakiondoa kinara changu, manake Yesu alitaka kanisa linaloendelea lazima litembee na toba, litembee na moyo wa hofu, litembee na moyo wa kicho, litembee na moyo wa upendo, liendelee kujitoa kwa ukamilifu, liendelee kumwabudu kwa ukamilifu, liendelee kuchukia yale ambayo Mungu anayachukia. Ndivyo alivyotamani, lakini wakayaacha. Unajua, naomba niwaambie, tunapoangalia kanisa la Efeso tuangalie kwamba mambo madogo madogo yanaweza yakamuondoa Mungu ndani ya kanisa. Mambo madogo madogo ambayo wewe unayaona sio madogo, kama kitu kinachoitwa upendo. Mwambie mwenzako upendo. Hivyo unauonaje upendo wa kanisa leo? Na ninapoendelezea upendo, ninaomba nisiongelee Nyansaka kama nilivyokuambia. Yesu anapoongelea upendo wa kanisa, anaeleza upendo in general, yani kwamba jumla ya makanisa yote ambayo yanamwabudu yeye. Unaonaje upendo